Video hii ambayo ameshare mjasiriamali wa masuala ya nguo Niffer imeleta gumzo sana mtandaoni, na hii ni baada ya hii photoshoot ambayo ameifanya akiwa pamoja na Alikiba. Aliandika tu kwa kuweka hizi video good news. Kama unavyofahamu, Alikiba pamoja na Sama Go wana foundation yao inayojulikana kama Sama Kiba Foundation, ambayo sasa imeandaa mechi siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 2023, na lengo la mechi hii ni kupata fedha ambayo itaenda kusaidia watoto njiti wanaozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa ili waweze kuishi. Namna ya kuchangia ni kwa wewe kununua jezi tu, na jezi hizo zinapatikana dukani kwa 45,000. Huenda pesa hii ukaona kubwa leo, lakini inakuhakikishia malipo yake ni makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Naombeni tuwe na moyo wa kutoa sadaka ili kuweza kuwasaidia watoto hawa wenye uhitaji, na Mungu atubariki. Na ameweka namba hapo watu kupiga. Sasa kama ambavyo umeona, chemistry ni kubwa sana kati ya wawili hawa, wana shikana, wanagusanisha vichwa, wanaangaliana, wanacheka. Alikiba anamtolea mlimi hivi, anamshika shingoni. So chemistry fulani amazing. Watu sasa comments hapo anasema kama umeangalia zaidi ya mara moja gonga like. Tuliorudia mara tatu na kuendelea tujuane, halafu hapo mwisho au basi. Wasoma comment weka saini hapo. Jamani, mtuache kwanza tushughulike na bandari jamani, mapya atatua walai. Mwingine anasema unifundisha kitu kumbe mkiwa mnaangalia picha ni suna kushika kiuno kidogo. Walai mnapendeza, nawapenda mie. Huyu ni Alice Keller. Alafu mwingine anasema hii imeenda tayari. Niffer, mbona wanaume maensa wote unawachukua wewe sasa? Mwingine anasema na mimi peke yangu nakenua nikiangalia hii post. Ah, si muwe tu kwa watu wanatamani kwamba mambo yawe kweli hapa, mapenzi yaanze kweli kweli. Mnapendana, mfanyeni iwe kapo ya taifa. Nyie tuliorudia mara 1000 tujuane. Jamani, Diara umemchukua hata huyo mwanaume wa ndoto zangu, au ulimletea ile sabufa ya laki ya bure? Niffer, hapana, kwa kweli uza tu migebuka unapoelekea sio. Natamani ningekuwa Alikiba nikashike kamsambwanda kiaina. Alafu anasema kaka, nitapanga process zote za posa na kama familia tunamkaribisha sana shemeji. Mwingine anasema hii mbona imeenda hapa sasa, ndo kama mtuletee reality show hivi. The smile and everything is pure real. Nimetizama zaidi ya mara 10 sasa. Hapa mwisho nimependa balaa. Kwa hiyo kama ambavyo umeona watu wote wanaongea kuhusiana na hiyo kwamba kuna kitu wanatamani hawa wawe couple kweli kweli. Na wewe umeonaje? Unafikiria vile ambavyo wengine wamefikiria vile vile? Hebu niambie katika sehemu ya comment.